Sisi sote ni watoto wa mazingira. Yaani mtu anayefanya kazi sokoni anaathiriwa na tabia za sokoni, lugha yake, mwenendo wake, vitendo vyake, atake asitake, baada ya muda atakuwa ameathiriwa. Kwa hiyo sisi baraza la kahawa lina lugha yake, stendi pana lugha yake, sokoni pana lugha yake, kiwandani pana lugha yake. Kuna mwingine kwa mfano anafanya kazi za utalii kule, hutotoka salama, kuna vitu lazima vitakuathiri. Baadaye utaviona vya kawaida, lakini wenzako watashtuka, kwa nini bwana hivi? Lakini wewe umekwenda navyo ukaviona vya kawaida. Ndio wanasema al-insanu ibnul bia, mwanadamu ni mtoto wa mazingira. Mazingira yana umuhimu sana katika kumwandaa mwanafunzi. Sasa unaweza ukayafinya ukasema shule, lakini tunasema hivi, hapana, mwanadamu ni mwanafunzi popote anapokwenda, japo tunazungumzia shule. Sasa uadilifu haupo kivipi? Ndugu zangu, katizameni shule katika ulimwengu wa kibepari tunaoishi, namna zinavyofanana. Shule zinatofautiana kabisa. Shule ya watoto ambao panawashwa AC wako ndani wanasoma, sio sawasawa na shule zile za kwetu za kwenda shuleni na jembe na kopo na fagio. Maana ukienda shule lazima ubeba fagio lako, umebeba siku nyingine jembe, siku nyingine kopo la maji. Ndivyo tulivyokulia jamaa, sio? Lakini wakati huo ilikuwa watu wote ni sawa sawa kwa sababu ya sera za kijamii. Ndio tunazungumza mara nyingi shule za magari ya njano, na tunawapenda sana watoto wetu, lakini hatuwaandai kuweza kupambana na maisha. Na wala haina maana kwamba mimi napinga shule mtu kwenda na fagio. Mimi naamini kwenda na fagio, kwenda na jembe, tulikuwa tukituma kwenda na mbegu za maharage, hiyo ni sehemu ya shule. Ndio tukasema siku moja hapa, mtoto akisema mimi siendi shule leo kwa sababu leo hatutosoma.